Sote tuko kwenye chini moja uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo tutakapokuwa na uimara katika uzalishaji, lakini tukienda kusapoti katika hizi sapoti ya vifaa ambavyo vya kilimo au nyenzo za kilimo, nadhani wakati wa sasa ni jambo jema sana.
Kabisa.
Kwa hiyo karibuni na Zanzibar pia muje muangalau muhamasishe, tutizame kwa namna gani tunaweza tukashirikiana kwa fursa ambazo zinapatikana kwa mikoa mingine, kama vile muungano wetu wa mikoa hii ambavyo sasa umejionyesha na tunataka tuende mbali zaidi. Kwa hiyo mimi leo niseme tu kama waziri mwenye dhamana ya kilimo ambaye inatokea Zanzibar, nimefurahishwa sana na kuja kuona jitihada zenu pia kama na nyinyi supplier ambao mnatoa vifaa hivi na vikiwa vinaonekana na vikaenda sambamba na lengo lile lile la viongozi wetu kwamba kuhakikisha kwamba mkulima wa Tanzania anafanya kazi za uzalishaji pasina shida yoyote, na hii imewashirikisha washirika wa maendeleo na hizo private sectors kwamba nazo zinafahamika zina mchango mkubwa katika kujenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo asanteni sana, tunashukuru sana.
Shida yangu ni hii lengo la mama ili vijana.
Ndio, vijana, yes.
Unaona? Kwa sababu anataka uwe na block farms. Sasa block farm bila kuwa na mitambo hii ya kurahisisha kazi is not bila kuwa na watu nyuma yenu ambao wanawaelekeza namna ya kuitumia vizuri na inakuwa ngumu sana.
Kweli, kweli. Kweli, kweli.
Sasa nia ni nzuri, lakini kimoja kizuri ni ile tu wakiona vijana wenzao ndio wanahubiria, wanaweza kuwa wepesi kudaka hiyo mada.
Lengo kwa vijana. Kweli. Sawa sawa.
Akienda mzee Pina saa waongo mababu wamepitwa na wakati, hao wanatudanganya hapa.
Ni kweli.
Sasa hakuna anayekudanganya.
Ni kweli kabisa. Sawa, tutalifanyia kazi hilo, tutaongea pia na Mheshimiwa Waziri ili tuone kwamba focus kwa vijana kwenye hiyo program nzima hizi mashine zitaleta tija kiasi gani.
Sawa sawa.
So tutalifanyia kazi.
Na tija ipo kubwa tu.
Kabisa, kabisa. Tunashukuru sana. Tutalifanyia kazi.
Na wewe Shiko, nenda pale shamba la miwa tu pale Mkulazi. Bila machinery
Haliwezi, haliwezi, haliwezi.
huwezi. So mechanization is important, irrigation is important. Halafu ndio tunaingiza sasa masuala mengine ya ugani yale nini na nini ili kuhakikisha kwamba lengo linafikiwa na ndani ya muda mfupi.
Ndio. Ndio. Ndani ya muda mfupi.
We are an agricultural solutions provider in Tanzania, the largest mechanization company in Tanzania and in East Africa at wide. Last year we served 7,000 customers across Tanzania through our 12 branches. This year in 2023, we've just added 50 dealers, which add to our total network, which will take us to 62 locations across the country, after sales points, and over 20 stockists. Today I'm in Morogoro to have welcomed as well the Regional Commissioner of Morogoro and the Minister of Agriculture for the United Republic of Revolutionary Republic of Zanzibar, who was here. And one of the questions he had for us was whether we were going to consider entering into Zanzibar. I have extended my desire to see us move into Zanzibar, to see how we can help the Wakulima and the farmers, and especially through the program of Nane Nane to build youth and women as part of the strong food systems principles for the country, to actually look at Zanzibar so that we can help them diversify their economy. And he kindly invited me to come and have a discussion with him in his good office in Zanzibar to discuss different strategies that we can put forward.
Tumetembelewa leo na Waziri wa Kilimo, Mifugo, Maliasili Zanzibar katika banda letu, na katika maelezo yake pia ameomba kwamba AGRICOM tuweze kufika Zanzibar. Lakini sisi kama sisi Zanzibar tumefika, tumefanikiwa kuuza combined harvesters Zanzibar, na pia tunatamani tuendeleze zaidi ili kuona Wazanzibari pia wanaweza kulima kama wanavyolima watu wa bara. Kwa hiyo tunategemea kuona kilimo cha mpunga huko mbeleni pia Zanzibar, na tunatarajia pia kwenda kuendeleza kilimo chao cha kila siku cha karafuu na vinginevyo. Kwa hiyo tutaendelea kujenga uhusiano mzuri, kupeleka zana zetu bora za kisasa Zanzibar. Na sisi katika maelezo yetu pamoja na waziri tumemhakikishia kwamba tuna uwezo mkubwa, kwa sababu hata bara tumeweza kutengeneza network ya madalali au madila, tuseme madila zaidi ya 52. Hawa ni mawakala wetu wakubwa ambao wanadili na product zetu za matrekta pamoja na vipuri. Kwa hiyo mashine zetu zote tumetengeneza mtandao wa hawa wakala zaidi ya 52 Tanzania.
Na tunategemea kupanua wigo wetu kufikia Zanzibar ili kwamba vifaa vyetu vya kisasa viweze kuwafikia wakulima kwa urahisi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.